Ukishaisikia mtu anaitwa mwonaji, kwa sababu hiyo ofisi ndio mboni, yani ni ofisi ya mzee wa siku mwenyewe. Vitu vinapita hapo. Yaani uweze ukamvuka rais, aweze akamvuka waziri. Ni kitu kingine, ni kitu kingine sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa tuna jambo la baraka kuanzia tarehe 27 Jumatano mpaka Jumapili ya tarehe 31. Kwa hiyo Jumatano na Alhamisi tutakuwa tunaanza vipindi vyetu saa 8 mpaka saa 12 jioni. Tutakuwa live kwa media mbalimbali, wakiwepo Radio Ushindi, tutakuwa live Baraka FM, lakini usisahau Radio MCC. Hawa ndo mafounder, wamebebeshwa kila kitu, Grace iko hapo. Na ndio maana tumeanza nao leo, wameanza na watu wa Mungu leo. Kwa hiyo Ijumaa kwenda Jumapili tutakuwa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na unajua tena Kristo Yesu, jana nilikuwa nafundisha kuhusu kitabu cha ile Luka 15 pale kuanzia ule mstari wa 30 ukisoma kuendelea, Yesu aliwaona watu pale nyikani akasema hao watu wasije wakaendelea kufunga wakazimia. Mna nini? Akamwambia Bwana, si hapa tulipo tuna mikate 7 na samaki wawili. Hawakuelewa kitu ambacho Yesu anataka kufanya. Wanafunzi walichanganyikiwa, kwani mzee, kundi la wanaume watu 4000 hapo, ina maana kama walikuwa wanaume 4000, unajua ni mfumo siku zote, wanawake walikuwa wapungue 5000. Kwa hiyo kuna watu karibia 9000 ule mkutano pale. Kwa hiyo Yesu aka release grace, na kii ilikuwa ni ndogo sana, ni Thanksgiving. Alimshukuru Mungu, muujiza ukatokea mkubwa, watu wakala wakasaza. Na Pastor Richard nimekuwa namfuatilia sana kwenye message zake. Moja ya message huwa anatambua sana kufundisha kuhusu shukrani. Najua kuna watu wamezuiwa baraka kwa sababu hawajui kushukuru. Hapo pana siri kubwa. Lakini asante Mungu kwa sababu ametukumbuka tena. Na hii conference sio ya kawaida, sio ya kawaida. I'm telling you. Kwa sababu hii prophetic anointing inatembea pia na kitu cha prayer. Ni watu wa kukaa sana gotini. Ukiwaona hivi, sasa kama una Pastor Richard anatembea kama anadunda afu kama hapana, mimi najua tu goti, ni watu wa magoti sana. Alafu hawaongeagi. Ni watu wanaobadilisha mambo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sema Mungu ametupa ni baraka kwamba it's our season to rise again. Ni msimu na majira mapya ya kuinuka tena. Inawezekana umezimia, umekata tamaa, una mavyeti yamekaa ndani, umejaribu kupita kwa wajomba, ukajaribu kutoa hata rushwa, unaona umefungiwa. Basi ni majira yako. Kama uko nje ya Mbeya, out of our country, out of our land Mbeya, uko nje ya mkoa wa Mbeya, lakini kama uko karibu nyanda za juu kusini, chukua nafasi, chukua nafasi. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Kama watu walilishwa mikate, unaweza ukaja ukapata nafasi pia hata ya kulala mahali. Kwa hiyo siwezekana majira yako ya Mungu kukutana na wewe ndio yameshafika. Na hiyo conference tutakuwa na asante Mungu kwa sababu amenipa mtumishi wa Mungu wa baraka sana. Ni mnyenyekevu, napenda sana kujifunza kwake. So humble man. I love him. Kwa tutakuwa na Pastor Richard, ni mmoja wa wanenaji ambao Mungu amewapaka mafuta kwa conference hii. Na ndio maana nakwambia sio wa kawaida. Na tutakuwa na Prophet Wana from Lusaka kutoka Zambia. Yeye tunatarajia kumpokea tangu tarehe 20 na tarehe 25 Jumatatu atakuwa ameingia Mbeya. Kwa hiyo tutakuwa na mtumishi wa Mungu wa Apostle Dani. Yeye ni interpreter, ana vitu vyake. Lakini pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu John Mloe. Huyu ana grace yake kubwa sana ya uinjilisti, ni mtu ambaye anatembea kwa mafunuo katika nyimbo. Lakini baba nitakuwepo, mzee wa nyumba nipo. Mimi nitakuwa nalaza mkeka tu. Mimi nalaza mkeka kapeti. Ndio hivi nimeanza kulaza mkeka. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba kuna kitu mimi nauona moto jana tukiwa na service jana. Kuna kitu kilipita ambacho mimi mwenyewe sijawahi kukiona mpaka Mama Prophet Ken aliniuliza, hivi wale watu ambao walikuwa wanaanguka pale walijifanyisha au ni nini? Maka mimi nilikuwa nimekaa tu kwenye madhabahu, nyuma ya madhabahu, watu naambia naona nguvu inapita. Naona nguvu inapita. Kwa hiyo watu wanakuja, nikamwambia ukishaona hii ujue kuna wingu limeshaachiliwa kwa ajili ya conference. Kwa hiyo kuna miracle ambazo zilikuwa zinatokea jana na kulikuwa kuna service ya ajabu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na kitu moja niwashangaza watu jana. Watu jana walitoa sadaka, walitoa sadaka, walitoa sadaka, zile sadaka zilipokuja mikononi, nikasikia kwamba zililizi kwa watu. Kuna watu ambao hawamekuja hapa hawana mboga, wamekuja hapa hawana nini. Kwa hiyo zikarudi zote kwa watu, watu wakabaki wanashangaa hivi ni nini? Nikamwambia ndio Kristo alivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu gani? Huu mwezi kuna ni mwezi wa utoshelevu.
Kwa sababu unajua namba 8 ni namba inayozungumzia mwanzo mpya. Na Bwana alibarikiwe sana. Na ndio maana umeona kwamba hata kwangu kumpata Pastor Richard, and this is not a joke. Na kwa sababu ni divine connection, na amekuta tu kwamba yeye mwenyewe anafunguka tu kwamba okay, kuna watu wanatakiwa kusikia vitu ambavyo vimejaa ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu kuna moto unawashwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa na praise kadhaa kutoka ministry tofauti tofauti, kwa sababu kitu tulichoitiwa ni kujenga mwili wa Kristo. Kwa sababu Kristo yeye ameketi, alishamaliza kazi. Kwa hiyo ya pili, huwa napenda sana ili andiko Kutoka sura ya pili ule mstari wa 23. Mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Biblia yangu inasema hivi: hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mstari wa 25. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Unajua kitu gani? Ukiangalia ile Hosea 12:13 inasema kwa mkono wa nabii Israeli alihifadhiwa, kwa neno la nabii aliprosper, alifanikiwa. Kwa hiyo ni kanuni kabisa ya Mungu. Mungu ili akuonekanie, kwanza anaangalia kuchoka kwako. For any level, for any step, for any location. Anaangalia kuchoka kwako. Anaangalia kuugua kwako. Anaangalia mazingira ulioko. Yaani wewe mwenyewe unaangalia haya mazingira kwamba mimi hizi level ni za kwangu au sio za kwangu. Kwa hiyo ukigundua kwamba sio za kwako, anakupiga na level nyingine ambayo inakuletea wewe kusikia kwamba it's okay. Kwa nini nazungumzia hapa? Kwamba usipoona uchungu mwenyewe. Kumbuka hii, ile Luka pale 8:43, yule mwanamke aliyetokwa na damu 12 years anatembea na problem. Mungu yuko vile vile, Yesu yuko pale pale. Alipochukua hatua akakutana na nguvu za Mungu, ila hali yake ikabadilika. Kwa nini? Nazungumza naona mtazamaji wangu, iko shida unapitia. Na kwa neema nilionayo sasa hivi nazungumza. Kuna mtu unanisikiliza na unanitazama. Changamoto yako yani wewe kila ukipata mchumba anapotea. Kila anapofika mwisho wa kutaka kukamilisha jambo lako anapotea. Maana yake uko utumwani. Sasa hii conference imebeba, kumbuka hii ni majira ya mwanzo mpya. Kwa sababu unakosa connection, alafu ile connection ukipata hazitimii. Ni majira yako yamefika. Kuna mtu unanisikiliza, yani wewe kwenye uchumi unapambana sana na unashika hela, ukitaka kufanya jambo haufiki mwisho. This is your season. Jina la Bwana libarikiwe. Kwani there is a blood of Jesus. Damu ya Yesu ikikutana na wewe. Sasa kumbuka hii kwamba kuna prince, kuhani, ndo hao ambao Mungu amekuletea, wana kitu na utasikia mguso ndani. Everywhere you are, unanitazama huko Sai, huko Uyole, huko Mbalizi, huko Chunya, huko Inyara, huko Mafinga, huko Kyela, huko yani wewe ambao unasikia tu mguso kwamba hii conference ni ya kwangu. Huko Windini, huko Soko Matola, huko Nane Nane, huko Mwasanga. Yani this is your time. Kuna mtu unanisikiliza hapa sasa hivi, yani wewe vinavyozungumza kwamba tangu umeingia kwenye ndoa hujawahi kufurahi. Sasa kumbuka hii, kwa neno la nabii. Nabii ni nani? Sio vitu vya kuhangaika sana. Nabii ni mjumbe ambaye haji kwako kukufilisi. Anakuja ili akupokeze kitu. Kwa sababu yeye neema iko juu yake, anakuja akupokeze kitu. Kwa ni majira yako. Kumbuka hii. Hakuna mwanamke aliyekutana na nabii au mtu aliyekutana na nabii maisha yake akabaki vile vile. Nitakuonyesha. Ujanja wote wa Daudi kuwa rais, nabii ndo alitengeneza, Nabii Samuel. Ujanja wote wa Farao, Yusufu alikuwa na neema ya kinabii kwa sababu alitoka kwa nabii Jacob. Maisha wa Misri yakabadilika. Mwanamke wa Sarepta alikuwa anataka kufa kwa ajili ya njaa. Prophet Elia alipokanyaga tu shida zikapotea.
Jina la Bwana libarikiwe. Haya, nikimalizia kwa kusema, unaona wana wa Israeli wamekaa chini ya serikali ngumu. Alafu prophet alikuwa anaishi nao pale ndani 40 years. Amerudi kivingine, kaambia tunaondoka hapa. Ana pistol, ana nini? Na watu wana silaha zote, waliwaachia watu wakaondoka mpaka wanavuka bahari ya Shamu. Farao akagundua kwamba bwana, hii grace sio ya kuchezea, sio ya kuchezea. Na mpaka wanaingia nchi ya ahadi. Kwa hiyo majira yako yamefika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi mtumishi wa Mungu Prophet Ken, nataka nikwambie mahali unanitazama na kunisikiliza, inawezekana kuna mazingira unapitia. Nataka nikwambie kwamba kumbuka hii, bado nasikia Holy Spirit anazungumza jambo kuhusu Nuhu. Ila Kutoka 8, Nuhu alikuwa ametembea kwa maelekezo ya Mungu. Mwisho wa siku akafika ng'ambo ya pili. Njiwa akatumwa akamwambia, Bwana huku nje kukavu. Kitu gani anazungumza? Mtu unanisikiliza, unanitazama, majira yako yamefika kupokea ulichokuwa umekitafuta kwa muda mrefu sana. Iwe ni mtoto, majira yako yamefika. Kumbuka hii. Prophet alipokutana na mama Mshunami, alikuwa na mali nyingi lakini alikuwa hana grace ya kuzaa. Mungu akamuonekania. Nikikurudisha tena kwa Ana, alikaa analia. Alipokutana na Nabii Eli, akamwambia, nini unahangaika mwanamke? Hakumwambia vitu vingi, akamwambia Mungu akujalie haja ya moyo wako. Kitu gani? Watu wengi mnapoteza sana baraka kwa sababu mnadharau matamshi ya kinabii. Tamshi la kinabii ndo linahifadhi taifa. Tamshi la kinabii ndo linahifadhi kanisa. Tamshi la kinabii ndo Mungu analitumia. Unasema Prophet Ken, unasemaje? Sodoma na Gomora iliangamia, Nabii Ibrahim aligoma. Yaani aligoma akasema achana nao. Ilimsubiri, kumbuka hii. Ninawi Yona asingenda. Yaani Mungu tu aliipenda sana, lakini alikuwa mtu amepewa dhamana. Sikia nikwambie, kuna uchaguzi unakuja mbele yetu. Nabii atakachotamka ndio kitakachotokea kwenye taifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akubariki sana, nikutakie usiku wa baraka everywhere you are, mahali popote unatutazama, unatusikiliza, unatufuatilia. Nataka nikwambie jambo moja. Wewe uliopata neema kuendelea kufuatilia channel hii ambayo Mungu amepaka nayo mafuta Pastor Richard, endelea kufuatilia, hutajuta. Kuna madini yasiyo ya kawaida kwenye hii channel. Na ukiona watu kama sisi tunakuja, ujue mbingu zimethibitisha. Nataka nikuambie, iwe unagusa simu yako sahihi, mlango wako uliofungwa wa aina yoyote. Hivi ninavyozungumza, kuna watu mwezi huu kabla hujaisha wanaanza kupokea ajira. Kabla hawajamaliza huu mwezi wanapokea ajira. Yeye uliomba kazi, unapokea kazi. Kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anaingia kwenye ndoa. Yanamuona mwanaume kabisa anaenda kutimiza ahadi, analeta mahali. Kuna vitu vinakwenda kutokea kwenye maisha yako. Let us pray. Mahali unanitazama, naomba nitamke kwa ajili yako kitu. Father, I thank you. Thank you for this grace. Asante kwa neema yako. Asante kwa sababu ni majira mapya. Ninatamka baraka kwa watoto wako. Natamka baraka everywhere the world. Katika dunia nzima watu wako wanatufuatilia, wanatutazama. I release blessing for your children. Open their doors of their blessing. Wafungulie baraka zako. Waonekanie. Wafute machozi wale wanaolia. Kama vile ulifanya kwa wana wa Israeli ukawakumbuka. E Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu na uweza, El Shaddai, Jehova Elohim, ninatangaza baraka katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayolia, kilio chako kuanzia sasa kigeuke kuwa kicheko. I declare favor, pokea kibali. Mungu ainue biashara yako. Usisahau kutoa sadaka. Usisahau kutoa sadaka ili Mungu asikuache. May God bless you. Ninachukua nafasi hii tena kukukaribisha katika conference ambayo itaanza next week. Don't forget, mpako wa mafuta Pastor Richard na Prophet Wana watakuwa ndani ya nyumba. Karibu sana. Mahali ni wapi? Ni Shewa, viwanja vya shule ya msingi Ivumwe. Pale pana jengo kubwa, hupotei, huwezi kupotea. Huwezi kupotea. Jengo liko linaangaliana na shule, uwanjani kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba zangu za simu ni 0755 95 22 28. 0755 95 22 28. Asante kwa kutufuatilia. Asante kwa kuchukua muda wako. Mungu wa Israeli, Mungu wa uweza, Mungu mtakatifu, Mungu wa rehema nyingi, akutembelee, akuguse kwa fadhili zake.
Katika jina la Yesu, amen. Umenipendelea neema hii, kazi hii, umenipendelea. Bye bye. Thank you.